Yes, bana, bado tunaendelea na mastori ya town na leo bana tuko pia na mtu mzima Enock Bella. Enock Bella bana ni moja kati ya wasanii waliokuwa wanaunda band ya moto na mpaka sasa hivi bendi hiyo imeshavurugika na kila msanii ambaye alikuwa katika bendi hiyo anafanya kazi kama solo artist. Tukimzungumzia Aslay tayari anafanya kazi peke yake, tukimzungumzia Beka Flavour tayari anafanya kazi peke yake, lakini pia Enock Bella ni mtu ambaye tayari ameshafanya kazi zake peke yake, ameshatoa kazi tano Sam, lakini design kama kazi katika kazi zote hizo hamna kazi ambayo imefanya vizuri na kumweka katika sehemu nzuri kimuziki. Yeah?
Yes, of course. Na amekuwa akizungumziwa kuhusiana na kubadilisha sauti yake, support kutoka kwa wasanii tofauti wa Yamoto Bend na issues zingine kama hizo. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, ngoma tano za Enock Bella, bado chali anafunguka.
Ngoma tano, wengine wameona labda pengine haufiki kule unapopaona wewe. Kitu gani kinakwamisha hapo?
Kila kitu kina sababu. Mungu ndo anayejua nafasi ya mtu wapi ilipo. Kwa hiyo siwezi kulazimisha kwamba muda huo huo unaotoa basi nifike muda huo huo. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu amebeba mzigo, yaani mzigo wake kwenye maisha yake. Kwa hiyo muda wangu mimi utakapofikia tu utaona tu maendeleo na mabadiliko yote ya kimuziki ambayo mimi nafanya. Najua kuna wengine ambao, kuna watu wengine pia wametajirika wakiwa wazee. Muda wa wakati wako vijana hawakufanikiwa kitu chochote, wanakuja kupata mafanikio wakati wako wazee. Kwa hiyo usishangae hilo. Kwa kila mtu ana nafasi yake. Riziki ni mafungu saba, lakini siku hizi riziki ni mambo haya mawili, kupata na kukosa. Kwa hiyo wakati wangu kupata ukifika, basi itakuwa ndo riziki yangu imeanzia hapo.
Nyimbo tano hazitoshi kukufanya wewe ukawa kwenye piki za show na masuala yako mengine yakaenda?
Naweza sana.
Kitu gani kimekwamisha hapo?
Kwanza kitu kikubwa, unajua pindi unapokuwa na support kubwa, kila kitu kinakuwa kizuri sana. Kwa hiyo sasa unajua ubaya, naweza nikasema kila kitu nikifanya mimi mwenyewe, program zote nazisimamia mwenyewe, naendesha mwenyewe. Sasa kuna ugumu ambao unanikabili sana. Endapo ningekuwa labda kuna mtu ambaye anani back up pembeni, basi ingekuwa ni rahisi sana. Lakini si mbaya sana. Nitajua mimi nini cha kufanya ili mradi nihakikishe kila kazi yangu iende vizuri na pesa nitaivuta tu.
Sawa, mimi sina hofu kabisa na sauti yako na mirindimo ambayo inatoka kwenye kinywa chako. Pengine watu wamezungumza juu ya sauti yako inaweza kaa njia moja ambayo inakukwamisha. Hiyo unaelekaje? Sawa.
Hapana. Basi watu wasingekuwa wanaelewa kazi zangu. Pia watu wangekuwa hawasikilizi muziki wangu. Lakini Bezi ndio ambayo amenitengeneza mimi leo kuitwa Enock Bella. Bezi imefanya watu wengi kunitambua kutokana na sauti yangu. Kwa hiyo nikisema ghafla nipoteze nihamie kwingine itakuwa ni tofauti. Alafu pia Bezi si chanzo cha mimi kazi zangu kupokelewa kwa urahisi. Unajua ndio maana nikakwambia kwamba kila mtu ana nafasi yake. Nafasi yangu ikifika kwa Bezi yangu hii watarudi. Kwani mara kwanza walikuwa naelewa wakati niko kwenye moto, walikuja kunielewa baadaye, baada ya mashairi yangu kuwa matata. Ndio watu wakaanza kupokea kwamba huyu kumbe ndio uko hivyo, wakanipokea. Lakini sasa huko nimebadilika. Badala ya kule kuwa busy sana huko soft. Kwa hiyo nao watanipokea hivyo hivyo. Taratibu itafika kipindi watanipokea. Wakiamini tu muziki ambao mimi naufanya basi.
Usingizi na ndoto tamtam vimepotea, mkimbizi nimekuweka darini unabembea. Kumbuka simulizi nilizokuwa nikipiga unalia. Oh, mapenzi.
Alright, bwana, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na bado tunaendelea na ile kampeni yetu ya Namthamini ambayo inaletwa kwenu na East Africa TV, East Africa Radio pamoja na Msichana Initiative. So kesho siku ya Jumamosi tarehe 17 bwana, tunakutana wote mimi na wewe katika ile kampeni kubwa ya kuchangia pedi. Na nikwambie tu kwamba maeneo ambayo tutakuwepo ni maeneo ya Maisha Supermarket ambayo iko City Mall pamoja na Game Mlimani City. Lakini nikwambie pia kutakuwa kuna wasanii ambao watakuwa wanasindikiza kampeni hiyo, so hautakiwi kukosa. Kumbuka kwamba unaweza ukachangia pedi, unaweza ukachangia pedi au unaweza ukachangia fedha kwa ajili tu ya kuwasupport wale wasichana ambao kidogo wana tatizo la pedi katika mashule mbalimbali nchini Tanzania. Kumbuka kwamba kauli mbiu ya mwaka 2018 ninasimama naye, so naamini kabisa mimi pamoja nawe kesho tutakutana pande za Maisha Supermarket, City Mall pamoja na Game Mlimani City.